Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Mbele ya kamera ni mrembo, binti mrembo wanaita Black Beauty. By the way, ni binti mrembo sana ambaye natamani niseme upcoming, lakini natamani nitumie jina lingine ambalo ionekane kama sio anaanza. Si umeanza muda mrefu, si eti?
Na miaka 2 kwenye sanaa, ndio.
Kwa tukisema upcoming artist ni sawa.
Ni sawa.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, kilichonifanya ni mtafute huyu binti kwanza ni ile video ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha yupo huyu mrembo yupo na B2K wakiwa location wanashuti video ya wimbo ambao atauelezea yeye. Lakini jambo ambalo limefanya video ile iweze kuwavutia watu wengi ni namna ambavyo B2K alionekana kama anatengeneza mazingira fulani ambayo ni kama fulani alijikuta anahisia na huyu dada akiwa location. Sasa tunataka tujue maelezo kwa kina zaidi kutoka kwa binti huyu hapa. Mambo mzima?
Poa. Mzima, sijui wewe.
Niko poa, uko vizuri kabisa.
Niko fresh.
Okay. Muziki unauoneje?
Mziki naona poa tu.
Na umejipanga kwenye vita kali na wasanii wenzio?
Lazima nijipange.
Okay.
Ndio.
Sawa. Hebu tunaona video yako ina trend sana mtandaoni, lakini kabla tujaenda mbali, hebu niambie kwanza, jitambulishe wa Tanzania kujua jina lako ni nani haswa, lakini pia na la kisanii ni nani, but japokuwa mimi nakufahamu.
Kwa majina naitwa Salima Kabea Eveline, ila jina la kisanii natumia kwa Yuvela Star.
Yove.
Yeah.
Una miaka mingapi? Maana ile video ya B2K ni lazima tuulize umri wako kwanza kabla tujaenda mbali.
Mtoto 2000, mimi 2002.
Mtoto 2002. Okay, miaka 23. Okay. Sawa, ni mkazi wa wapi?
Mimi mtoto wa Maya Rangi.
Okay. Sawa, nataka tuanzie hapa kwenye video. Video ambayo ina trend mtandaoni ni video yako wewe na B2K mkiwa location mna shoot video. Baadaye tunaona B2K ni kama anaitengeneza vizuri suruali yake. Watu wakajaji B2K anakuwa na hisia na binti wa watu akiwa location. Pengine hebu tusimulie ilikuweje hiyo siku kwanza, mwanzo hadi mwisho wa siku hiyo.
Siku ile tulikutana na B2K, yani siku ile tulikuwa tuna shoot. Tulikuwa tumeshamaliza audio, tulikuwa tuna shoot video. B2K kaja, tukakutana naye studio. Tulipokutana naye studio, tukapanga na director, tutakuwa tufanye vipande vingapi? Vinne. Tukafanya cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha mwisho ndo kile pale ambacho watu wanakiongelea. Kwa hiyo tukamaliza hapo, tukaendelea na mambo mengine, sio lazima kuongea hapa.
Kwa hiyo hiyo siku nyinyi baada ya kumaliza kushuti hamkugundua mapungufu ya kile ambacho kilionekana pale ambacho watu wanakizungumzia kwa wakati huu?
Hapana, tukugundua. Alafu na kile kipande cha mwisho mimi ndo niliposti TikTok.
Okay.
Sasa nikaangalia kwenye nikaja kuangalia kwenye comment. Jamani, mbona hivi? Mbona hivi? Comment zikawa nyingi. Na mimi ndo nikaangalia vizuri. Ha! Kumbe ilikuwa hivi. Ye mwenyewe akapitia akaangalia, akaniambia vipi? Poa, nilijua tu. Nilijua tu kama nishajua, lakini hakuniambia ukweli.
Kwa hiyo wewe hiyo video mpaka unaiposti TikTok, wewe ulikuwa hujaona kilichoendelea pale kwenye video na ulikuwa uliposti kawaida tu kama kuposti?
Ndiyo, niliposti kawaida na nilikuwa sijaona kitu chochote. Yani niliposti tu kama challenge. Ndiyo.
Sawa. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanasema B2K alipandisha hisia juu ya mrembo huyu. Ni kweli kwa ulivyoiona sasa video mara ya pili ulivyorudia kufanya review, ni kipi umekigundua pale sasa?
Kwenye kupandisha hisia hapo mimi sijui, kwa sababu huwezi ukajua mwili wa mtu. Ile anajua mwenyewe kama alipandisha hisia ama hapana, lakini kwa ninavyojua mimi hapana, hakupandisha hisia. Ndiyo. Shida ilikuwa ni hiyo nguo ambayo alikuwa anavaa.
Nguo aliyokuwa anavaa ilikuwa ina nini?
Ndio. Ilikuwa ina zipu.
Ilikuwa haina zipu.
Ndio.
Kwa hiyo yeye alikuwa anafanya nini?
Kwa hiyo alikuwa anajiweka vizuri. Ili asionekane, si unajua tena wabongo. Kwa hiyo sasa hiyo kujitengeneza kwake ndio inakuja vibaya.
Kwa hiyo unataka utuaminishe kwamba B2K alikuwa anatengeneza vizuri nguo yake ambayo ilikuwa haina zipu.
Ndio.
Lakini video mbona haionyeshi kama ni hivyo?
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi ndo ninavyojua. Sasa sijui wewe ama mashabiki ama watu wengine.
Hivi umekutana na comment yoyote ambayo pengine wamehisi kwamba pengine upo kwenye mahusiano na B2K?
Comment zipo nyingi tu. Nyingi sana.
Watu wanahisi pengine nyinyi ni wapenzi.
Ndio, sio wanahisi, wanajua hivyo kabisa. Kuna wengine yani hata watu wangu wa karibu wanajua hivyo. Lakini
Na ni kweli ni mpenzi wako B2K?
B2K hapana, sio mpenzi wangu.
Kwa nini ukujibu tu kwamba hapana sio mpenzi wangu? Kwa nini umetumia muda mrefu kujifikiria zee unajibu sio mpenzi wangu? Pengine mashabiki wanaweza kahisi kuna kitu unakificha.
Hamna kitu ambacho ninachokificha, lakini naongea ukweli. Unajua tena wadada tunaongea kwa mapozi. B2K so mtu wangu. Huyo ni brother wangu. Ndio.
Sawa, unapokutana na comment zinasema ina maana hawakufanya mambo yao mapema mpaka hii kitu kinakuja kuonekana kwenye video. Ukikutana na comment kama hiyo, kuna namna watu tunajisikia vibaya
Comment nyingi tu. Yaani zipo comment nyingi ambazo nasikia na najisikia vibaya sana.
kama hivi.
Comment zipo nyingi, yani hata wewe mwenyewe ukipitia tu utasema da, msanii kazi anayo.
Sawa. Hebu nitajie comment mbili ambazo ukiziona unaumia, lakini unasema basi ndo mziki huu, nitafanya nini sasa?
Kuna comment moja alicomment huyo mdada, sijui ni mdada sijui ni mkaka. Na hisi walipomaliza hapo walienda kumalizana. Yani hiyo comment nikiona tu roho yangu inauma, natamani hata niifute. Ndio.
Sawa. Nyingine,
Zipo nyingi. Yaani mpaka niangalie, zipo nyingi, kwa hiyo hiyo ndo niliweka akilini mwangu. Ndio.
upo kwenye mahusiano? Upo kwenye mahusiano?
Ndio nipo kwenye mahusiano.
Una mchumba au mpenzi?
Na mpenzi.
Sasa unaijua tofauti ya mchumba na mpenzi?
Utofauti wa mchumba na mpenzi ni kitu kimoja. Ndio.
Sawa, basi nikufahamishe, mchumba ni yule ambaye amejitambulisha kwenu, pengine katoa barua ya uchumba, familia yake inamjua, ya kwako, yani familia zinajuana. Lakini mpenzi ni wewe tu na mwanaume mpo kwenye mahusiano ambao mnajua nyinyi tu wawili, pengine na marafiki. Narudia mara pili, upo kwenye mahusiano ya aina gani?
Mimi na mpenzi.
Mpenzi.
Ndio.
Sawa. Pengine mpenzi wako baada ya kuona hiyo video yeye alisema nini?
Na ugomvi naye mpaka sasa.
Kamind B2K.
Sijajua sasa kama kamind, lakini na imani ananimind mimi hapa.
Sawa, yeye anasema nini?
Sasa hiyo sio la kuongelea hapa.
Hatujui anasema nini mpaka amemind, na ikiwa video inaonekana jamaa umesema alikuwa anatengeneza zipu, si ndivyo?
Ile sio kuongelea, nitajiletea tena shida. Ndio.
Sawa. Nimetembea tembea mtandaoni TikTok, Instagram, nimekutana na video za jamaa mmoja anaitwa Mgogo, Mgogo Classic. Pengine nini kinaendelea kati yako wewe na Mgogo?
Da. Hiyo masuala ya mgogo mimi inanichosha. Naye yani naona kama vile anatembelea upepo.
Ukimaanisha?
Anatembelea upepo.
Sawa, ukiwa na maana gani?
Nilikuwa na maana kwa sababu amenitaja kama mimi mpenzi wake nini. Si unajua akitaja mpenzi wake najua watu watamfuatilia. Na hiyo video ambayo nilikuwa na B2K kabisa inaonyesha kweli kama B2K alikuwa anajishika dude nini. Oh, sijui wewe unadidisha mbele mpenzi wangu nini, watu lazima wafuatilie. Kwa hiyo anatembelea upepo wangu.
Ni upepo huo.
Ndio, huyo ni upepo kwa sababu hakuna kitu chochote baina yangu na Mgogo. Ndio.
Sawa. Kwenye video zake anaonyesha moja kwa moja kwamba amechukizwa na anaonyesha kama wewe na yeye ni wapenzi. Hii inakukata kwa kiasi gani? Kuna namna watu unajisikia vibaya au una take easy kwamba mwache atembelee upepo?
Nilijisikia vibaya ndio maana nilimjibu. Nilijisikia vibaya sana. Kwa hiyo watu wananichukulia, yani wananichukulia vibaya sana sana. Oh, kwa nini unatoka na mwanaume kama huyo? Anakuposti mpaka Instagram, TikTok, kila sehemu. Mwanaume gani ule? Sijui nini, yani wewe ni malaya. Najisikia vibaya sana wakati hakuna kitu chochote kati yetu ya mimi na Mgogo. Ndio.
Ndio maana ukawa unamjibu huku unalia.
Ndio.
Nilikuumiza sana.
Iliniumiza sana ndio maana nilimjibu kwa kulia.
Na ukasema kwa nini usinipigie simu? Kwa nini unakuja kupublish mtandaoni? Pengine wewe na Mgogo kila mtu ana namba ya mwenzie. Maana niliona una doubt. Sasa kama una nia njema kwa nini unakuja kuposti huku, kwa nini usinitafute?
Nilisema hivyo angenitafuta kwanza anambie, kwa sababu Mgogo alikuwa anani approach. Nikamkataa. Kwa hiyo kanipa vizawadi vyake vidogo vidogo ndio vilifanya mimi niongee hivyo. Kwa nini ulishindwa kunipigia simu? Na nadhani hiyo vizawadi yenyewe kashachukua. Ndio.
Kwa hiyo huwa mnawasiliana.
Kwa sasa hatuwasiliani naye.
Mlikuwa mnawasiliana.
So sana.
Akakutongoza.
Ndio.
Ukamkataa.
Ndio kweli.
Lakini zawadi ukachukua.
Zawadi ndio nilichukua. Yaani nilichukua zawadi kabla hata hajanitongoza. Ndio. Kwa hiyo nililetea zawadi ili anajua, tunajua sisi watoto wa kike tunatakiwa vizawadi zawadi ili kutulainisha tukubali. Kwa hiyo
Umerudisha zawadi.
amna, kaja mwenyewe kuletea vurugu, kavunja kila kitu.
Sawa, hebu turudi kwa B2K. Yeye B2K baada ya video hiyo kutrendi na watu kumnyoshia vidole kwamba ulikuwa unafanya nini, why upandishe hisia na maneno kwa mengi. Yeye anasema nini B2K?
Mkaka wa watu mpole huyo. Hata hajasema kitu chochote. Ndio.
Hana noma.
Ana noma, isipokuwa tu aliniuliza, je, ule ni mpenzi wako?
Amuulizia Mgogo.
Ndio. Nikamwambia hapana, sio mpenzi wangu. Atakuwa anatembelea upepo. Basi tukaendelea kuongea na mambo mengine.
Sawa. Video ambayo mlikuwa mnaishuti na B2K, video imeshatoka au bado?
Video tayari imeshatoka, ndio.
Tayari imeshatoka. Wimbo unaitwaje?
Wimbo unaitwa Waongo.
Waongo. Mapokezi unaonaje?
Mapokezi kwa kweli namshukuru Mungu ni mazuri, ndio.
Sawa. Mwanzo wakati naanza kuongea na wewe, ulisema nikutambulishe, ulisema ni sawa kama nikisema wewe ni upcoming artist. B2K ni wa muda mrefu sana na ameshafanya kazi nyingi kubwa na wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo B2K tunamweka kama ni msanii wa muda mrefu. Pengine mpaka unakutana na B2K, mnakaa chini, mnatengeneza kitu, nafasi inapatikana kwenda studio, lakini pia nafasi ya kwenda location kushoot video inapatikana. Pengine ni kivipi mlikutana na B2K? Ukaribu ulianzia wapi?
Ukaribu wangu wa mimi na B2K kukutana ni timu yangu ndio ilitukutanisha mimi na B2K. Ndio. Kwa hiyo producer wangu ndo alinikutanisha naye.
Ni msanii wa aina gani B2K? Nje na sisi tunavyomuona.
Ni msanii mzuri, anajua kuimba, ana heshima, anaheshimu kila mtu. Ndio.
Na ni kaka mzuri.
Ni kaka mzuri, ndio.
Ni kaka?
Ndio, ni kaka.
Kweli ni kaka?
Jamani.
Sije kawa nanili.
Amna, ni kaka. Ndio.
Sawa. Pengine una neno gani la kuambia mashabiki zako, lakini pia hata ambao sio mashabiki zako, ambao kwa namna yote waliona ile video na kila mtu akatafsiri kwa vile ambavyo anajua yeye, una lipi la kuambia muda huu?
Nitakachowaambia mashabiki na watu ambao wanatufuatilia, Hakuna kitu chochote hapo, yani hamna kitu chochote isipokuwa tu alikuwa anatengeneza zipu. Jamani, ilikaa vibaya.
Zipu likaa vibaya. Jamani, binti alituambia nguo haina zipu. Sasa hizi zipu inatengenezwa vizuri.
Hamna zipu. Mimi nilikwambia nguo haina zipu jamani.
Ulisema haina zipu.
Hapana. Utakuwa ulinielewa vibaya.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo neno la mwisho kwa mashabiki zako.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, nawapenda sana, wategemee mziki mzuri kutoka kwangu. Nitaendelea kuwaburudisha, kuwaelimisha. Ndio.
Sawa. Platform zako mtu akitaka kukupata anakupata wapi?
Platform zangu YouTube tupatikana kwa Yuve, Instagram Yuve TZ, TikTok Yuve la Star. Napatikana digital platform zote. Yeah.
Sawa, shukrani.
Asante.